Ghadhabu. Sema sasa hii tanuri inatakiwa ichochewe mara saba kuliko kawaida. Mungu yuko tu anaangalia. Hauwezi kuona muujiza mkubwa kwenye ndoa yako kama hakuna sadaka kubwa. Narudia tena, huwezi kuona muujiza mkubwa kama hakuna sadaka kubwa. Kwa hiyo ina maana hapo kuna sadaka kubwa inatakiwa, na wao ndio sasa wanasimama as the sacrifice mbele za Mungu, wawe sadaka mbele za Mungu, kwa sababu kilichokuwa kinaachiliwa kwenye moto ni sadaka. Kwa wao wako tayari kuwa sadaka kwa ajili ya Mungu. We mwoga wa kufa, mwoga wa makofi, mwoga wa kutukanwa, mwoga wa kugombezwa, hautaona muujiza mkubwa. Ukiona mtu amefika mahali na Mungu anamwamini na anafanya kazi naye, kuna mengi. Usifikiri ni hivi hivi tu, kuna mengi. Sasa tunapokuwa tunashindwa kuofa big offerings, tunakuwa tunakwepa matokeo makubwa. Wengine tunafikiri pengine kukaa na ndugu vizuri, tunatii miungu yao na maagizo yao ya sanamu zao ndiyo utakatifu. Hamna kitu. Ifike mahali ukoo wote wajue huyu mtu alishachanganyikiwa, alishaokoka, nikalokole hapo. Ndivyo tumekuwa miaka ya nyuma, alikuwa mtu kama ni mlokole kwenye kile kijiji atajulikana tu, hata mambo mengine hashirikishwi, kwa sababu hata ukimshirikisha hawezi kufanya. Ndio wanaona watu hata kama imetokea msiba, ile msiba ya kipagani, wanafika pale wanavua na viatu, wananawa na wanasema ushenzi huu. Lakini wewe unaweza ukawa unayafanya yale yale tu ya upaganini, hata kama bado kwanza hata unasali, yani wanakujua unasali, lakini hawajui kuwa umeokoka, kwa sababu yale yanayoendelea yale ya gizani kwenye misiba yenu kule, na wewe unakuwa included, na wewe unayafanya hapo ili uwafurahishe, kwa sababu unaogopa kuonekana wewe ni wa tofauti, wakati Yesu amekuja kutufanya kuwa wa tofauti. Wokovu unamfanya mtu kuwa wa tofauti na wengine. Matokeo yake sasa unashirikishwa kila biashara. Hata babu yako akiwa kwa mganga, na wewe unapeleka kwa michango yako kwa mganga, unaitumikia miungu ya yule mganga. Lakini siku watajua huyu mtu ameokoka, kuna biashara zingine hautashirikishwa. Akaamuru ifanyikeje?
Ndipo mfalme Nebukadreza
Hey.
akastaajabu.
Akajaa na ghadhabu kwanza, walipomkatalia amri yake, akajaa na ghadhabu.
Mfalme Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika.
Tutakuwa ukipata matatizo, nikipata matatizo, mi sio wa ulimwengu huu. Kama yatatokea matatizo kwangu, neno linasemaje? Yaani matatizo yanapokuja kwangu mimi, hilo ni jaribu. Kama sina shida kwa Mungu wangu, ina maana Mungu ameruhusu hilo lije, lakini kuna mlango wa kutokea. Na anasema hawezi kunijaribu kupita imani yangu. Kwa hiyo mimi sitegemee msaada wa watu, na hata kama mtu atanisaidia ni Mungu amemtumia afanye hivyo, na sitegemei.
Sio wa hapa, hata kama niko hapa, wenyeji wangu ni mbinguni. Na wakati mwingine tunapokuwa na wokovu wa kutokujua tunaenda wapi, ndio maana tunaishi vyovyote tu. Nataka tuangalie sasa mambo machache hapa yenye utukufu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23, na watu hao watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru inayowaka nini? Moto. Swali letu ni lile lile, ni Mungu ndiye huwa anaacha watu au watu huwa wanamwacha Mungu wanapokutana na mambo? Na lazima ukutane na mambo ili kuthibitisha kuamini kwako. Sasa wamefungwa na Mungu amenyamaza tu, wakakamatwa na Mungu amenyamaza, lakini wao wanaamini na hawamuoni. Wakaanza kusogezwa mpaka karibia hapo, wakasukuma mle wakiwa wamefungwa. Inasema Biblia hapo, hali wamefungwa, yaani kiasi kwamba sasa hawa familia zao bila shaka zilisema basi hatutawaona tena, kwamba habari zao zimeishia leo, habari zao zimeishia leo. Lakini aliye na Mungu hafi mapema, hata kama atapelekwa kwenye hatua ya kufa. Hilo ndo swala ambalo unatakiwa ulielewe. Mungu hakuwazuia wasitupiwe kwenye moto, aliruhusu watupwe, wafungwe, watupwe na wakatupwa. Lakini swala la kufa ni lingine sasa. Swala la kufa ni lingine. Swala la roho itoke, hilo ni lingine. Mwenye maamuzi ni mwingine. Swala la kwamba roho imeishia hapo au mwili sio la wanadamu. Kazi yao ni kufunga, kukamata, kutupa kwenye moto huko, kutupa kwenye, ndo kazi yao. Lakini swala la uhai ni la mwingine. Jamani, mimi ndoa yangu itakufa. Utajuaje kwamba hiyo ndoa ni ya kwako? Sasa unailinda mwenyewe? Huwezi kuilinda mpaka mwisho, itakufa tu, itakufa. Jamani, mume wangu habadiliki. Hawezi kumbadilisha wewe, na hawezi kubadilika kwa sababu amekwambia uache Mungu, ukaacha Mungu kufikiria atabadilika. Hawezi kubadilika. Lakini vijana hawa walibadilisha amri ya mfalme kwa ile sadaka. Nataka usome hapo tukamalizie, maana tuna mahali pa kwenda na Yesu anainuliwa. Ndipo Nebukadneza akafanyaje? Akastajabu, akainuka kwa haraka, akanena akasema. Akasemaje? Je, hatukutupa watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Kweli mfalme. Anasema sasa, tazama mimi ninaona watu wangapi? Wanne. Halafu wanatembea, moto unawaka, wanatembea. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu unamchelewesha kufanya muujiza nyumbani kwako kwa sababu ya ujinga wako, kwa sababu unajihurumia, unaogopa, jamani, nitaumia nitaumia. Kuna miujiza mingine ili itokee lazima uwe tayari kuumia. Ikiwa Mungu ameruhusu kwamba ifanyike hivyo, Lazima utoe sadaka kubwa. Kama ni ya maumivu, acha iwe ni ya maumivu. Ya kufa, acha iwe hivyo, kwa sababu wakati mwingine inabidi ufe ili mtu fulani aone Mungu. Kufa tena, au nipigwe mpaka nife hapo nimetulia. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ngumu eti. Ikiwa imekuwa hivyo, you have to die. Ikiwa ataruhusu mpaka kwenye kufa, acha ufe. Wakawatupa, wamewafunga, bila shaka wakajua hapa tumemaliza, mimi ndio mimi. Lakini ghafla sasa ndo alijua kwamba yeye sio yeye. Huyo mfalme akasema, akastajabu, anawauliza hivi, tulitupa wangapi? Unajua wengine walikuwa hawajali hata kuangalia, walikuwa wanasherehekea tu, wanajua hapo kesi imeisha. Yeye ilikuwa inamuuma kwa sababu pia walikuwa na kitu fulani kilichokuwa kinahitajika kwenye ufalme wake, kwa sababu ni watu ambao aliwachagua wenye sifa zile nne ulizozisoma. Sasa wamepotea kwenye moto. Sio kwamba pengine Bwana wako hajui wema fulani ulionao, hata kama unaweza ukamuuzi kiasi cha kukuua. Sasa kuna kitu hapo nataka ukiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana nini? Hawana dhara. Na suruali yake yule, sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Wasingekuwa tayari kuitoa miili yao kuwa sadaka, hakuna muujiza mkubwa na haya asingejulikana mpaka leo. Swali letu ni lile lile, ni Mungu huwa anaacha watu au ni watu ndiye wanaacha Mungu kwa sababu ya ujinga fulani au ya hofu fulani? Ni watu. Katikati ya moto bado msaada ulikuwepo. Wasingekuwa na Mungu hao watu wangekufa kabla ya umri wao. Ndio maana nasema kama hautasimama na Mungu utakufa kabla ya umri wako. Kwa sababu unaweza ukatengenezewa mtego wa ajabu sana. Unaweza ukatengenezewa mtego wa ajabu. Kinachokufanya usife mapema sio kiburi, ni kuwa na yeye anayeshikilia uhai wa watu. Sasa naye huwa anaangalia moyo, anapendezwa na kweli ya moyo. Sasa ikiwa moyoni mwako umeficha makorokoro na siku ya dhiki ikakukuta, unapitiwa asubuhi. Mungu hasimami, anakuacha na unapotea moja kwa moja. Kwa sababu inaweza ikatokea ukauma kamsimamo alafu hauna Mungu. Yaani ukauma kamsimamo fulani, kwa mfano unavyonisikia sasa hivi, ukaibeba hii ukasimama nayo, lakini bado ndani yako una dhambi, unaisha. Usiende vitani wakati una uhakika Mungu haunaye, utakufa. Kinachokupa ushindi namba moja ni ile ukiangalia mbele za Mungu, moyoni mwako hauna shida.
Lakini kama umeficha makorokoro kwenye moyo wako, una siri mbovu, una siri mbovu, una siri mbovu, una siri mbovu, wewe lazima ufe. Na wakati mwingine unaweza ukafanyiwa timbwili na Mungu asiingilie kati. Hili jambo ni kubwa sana. Kisha Nebukadneza akakaribia mdomo wa lile tanuru, mstari wa 26, iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu. Hapo sasa amemtambua na ametambua kweli hawa ni watumishi wa Mungu. That's why nikakwambia kuna watu unaishi nao hawataokoka kwa sababu hawajaona kwamba wewe una Mungu. Kwa sababu wakikushirikisha mambo yao unashiriki. Anaambia mtu sasa kaninunulie fegi, unaenda kununua sigara. Nipe hela hapa nikalewe kidogo, baba yako amekuja mzazi, unampa hela anaenda kunywa. Wewe bado mshenzi. Kwanza hakuheshimu, yani anakujua wewe bado. Lakini atakapojua wewe ni nani, kuna mambo hawezi kukuambia. Labda aibe. Atamtafuta ambaye anaendana na biashara zake. Mjomba wako huku yuko kwa mganga, tuma hela. Mimi ambia acha afe. Mimi siwezi kutuma hela yangu iende kwa mganga, nipelekee miungu, nitoe sadaka kwa miungu kwa ajili ya hofu ya ndugu ambao hawana mbingu yoyote. Tutaona wewe ukipata matatizo. Sasa tutaona sasa muda huo, tutaona huo muda. Kwa hiyo watakao wanakusubiria upate matatizo, anaokoka mwingine. Wanasubiria utapata matatizo, anaokoka mwingine. Wanasubiria utapata matatizo, anaokoka mwingine. Wanasubiria utapata matatizo, anaokoka na shangazi. Wanasubiria utapata matatizo, anaokoka mtoto wa mjomba. Mwisho wake mnakuwa wengi. Lakini ukiwa mshenzi unaogopa kutoa sadaka kubwa, ukoo wako utafia dhambini. Kwa sababu unashiriki shiriki ibada za kijinga. Kwa hiyo inatakiwa utengwe. Alafu kwenye kutengwa hapo sasa Mungu anaanza kuchomoa mmoja mmoja huko. Anakuletea mmoja mmoja huko. Mnashangaa mmekuwa watatu kwenye ukoo. Na mnatengwa tena. Anachomolewa kwa mwingine tena. Mwingine anaugua nusu kufa, anaenda kuombewa kwa Mwamposa, naye anakuwa wa kwako. Mwingine anaambiwa haya, chukua maji wa kwenye skrini hapo. Haya, anapona. Naye huyo ni wa kwako huyo. Naye anaungwa kwenye kundi lako. Lakini kama utakuwa mshenzi, unaogopa maumivu, unaogopa jina kubwa. Hakuna jina kubwa bila sadaka kubwa. Inasema Biblia hivyo. Akakirimiwa jina lipitalo, halikupatikana kwa wepesi lile jina. Ilikuwa ni msalaba, ndio Pasaka tunaoiendea. Huyo ndio mwana-kondoo hiyo Pasaka. Usifikiri Yesu amepata jina kwa wepesi. Ulifika muda alibaki peke yake, hata wanafunzi walitoroka. Waliojifanya kwamba si tuko tayari kutoa roho. Mwingine mpaka akaulizwa, mbona wewe fala vipi, mbona unafanana naye? Asema nikome kabisa. Simjui mhuni huyu. Inasema Biblia akaanza na kufanyaje? Na kulaani. Sasa alipowika jogoo ndo akakumbuka, niliambiwa. Akaenda kwenye kona, unisamehe. Mtu anatafuta jina hapo, amekubali kuvumilia ule msalaba, anatafuta jina, anatafuta hapo maelfu ya watu, vizazi na vizazi.
Haogopi kufa, yuko tayari afe, lakini apate mabilioni miaka na miaka, watu wanaenda kwake tu. Alafu unaogopa tu mji kufa, mji kufa. Unaogopa na hawezi kufa ikiwa uko katika mikono ya Mungu, hawezi kufa, ila akiruhusu ife, acha ife. Kwanza unakuta mlioana kwenye bangi, mlikutana kwenye maliwa mkashikana kama kwiu kwiu, huku unaenda kwiu kwiu, vibaka nye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kumwokoa huyo ng'ombe, wewe inatakiwa utoe sadaka kubwa, maana wewe ndio ulifanya mchezo. Kama witi hapa, ule alikuwaga kanisani, akaona humu kanisani humu hakuna vijana, akaamua kukaa pembeni kwanza aolewe ndo atasimama. Sasa utalipa sadaka. Anatoa mfano tu jamani, msinikasirikie. Lakini kama unataka upate jina kubwa kwenye ukoo wenu, lazima utoe sadaka kubwa. Alafu kupitia wewe sasa akafanyika sababu ya nini? Ya wokovu. Katika Waebrania nataka ulione hii, itakusaidia hata kama sio leo. Mungu haachi watu, ila watu wanamwacha Mungu mambo yakiinuka. Hasa Mungu anapotaka kupata watu kupitia, kwa sababu wakati mwingine ili wokovu utokee kunainuka timbwili, yani kunainuka vurugu, kunainuka mambo, kunainuka maneno, kunainuka vitu. Hapo kuna kitu kinatafutwa. Haleluya. Watu wanaogopa kuumia kwa ajili ya wokovu. Basi utakaa hivyo hivyo. Utakaa hivyo hivyo. Utakaa hivyo hivyo. Yeye siku za mwili wake inaanza hivyo. Yeye siku za mwili wake alimtolea yule awezalo. Yeye siku za mwili wake. Waebrania hawa wanatujuza habari za huyu Yesu, siku za mwili wake. Alikuwa anajitoa sana kwa Mungu, maombi na kulia na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Ingawa ni mwana, alijifunza kwa kutii kwa mateso yaliyompata. Wakati mwingine unapata mateso ili usababishe jambo. Ni kama unavyojifungua. Hakuna kujifungua huko na kunywa soda. Jamani, nileteeni chips hapa najifungua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo nataka uelewe. Na imesema katika Waebrania, ili mtoto azaliwe lazima kuna maumivu. Mimi sijui kama umewahi kujifungua huku unakula pipi filimbi. Labda utatuambia. Kama hiyo siku ilikuwa nalamba pipi filimbi. Hiyo siku ni mbaya mpaka unalaani, sitarudia. Sitarudia. Ukishajifungua tu siku mbili tena unataka unyonyeshe. Huwa kuna kasheshe huko kwenye labor ward. Huwa kuna henya henya za kutosha. Unakuta mtu alikinginyoka, hajielewi muda huo. Hajui hata watu wanamuona humo. Hiyo siku imechanganya. Sasa mpaka mtoto anakuja kuzaliwa kuna maumivu. Kwa hiyo kuna vitu ili vizaliwe lazima kuna mateso fulani. Unaweza ukapitia mateso fulani afu kumbe kuna kitu kikubwa kinataka kuzaliwa pale. Ukiyakwepa hayo maumivu sasa hakuna mambo makubwa. Mpaka unakuta nesi mkali mno. Ndio maana Charles hapa anakuwa ni mkali, hujawahi ona mtu. Unatukana matusi yote mpaka na yale ambayo hujayasikia, kichwa chako kama kibuyu. Nataka tukasome hapa.